Anakuchapa nani wewe?
Nani
Anakuchapa nani? Wewe akuchape nani nyumba hii nzuri? Nani akuchape? Hebu punguza pressure bwana. Nyumba eh?
Imeuma hii.
Bwana, hapa tena mambo yashakuwa zamani. Kaka, nyumba yako ikaa nayo eh.
Wewe mwana wewe. Wewe punguza ile kibaruza hizi ziondoke.
Basi bwana, hii siku ilikuwa ni siku ya kufurahisha kidogo. I say ilikuwa ni siku ya kuchangamka, siku ya kufurahika, lakini vile vile kuna kitu ambacho kilitokea kidogo hapa mbele hapa. Ukiangalia vizuri utagundua kitu gani ambacho kilitokea. Ila hiyo siku bwana, siku inachekesha sana. Ila ilikuwa hivi, kama alikuwa amekuja kushuti, kaingia location pale, kufika watu wakawa wametulia, wanamsikiliza kwa sababu ndio ilikuwa sini yake. Sasa akawa anashuti sasa sini yake, kapewa sini, kasomewa, sababu ujue na yeye na mwenyewe anasomewa sini, akasomewa pale sini. Si tunaangalia haya, umefika muda, vifaa tayari, watu wamesha seti hapo, mitambo kama hivyo. Haya sasa mtu ndo anaambiwa bwana, hii siku hivi msahau, anaambiwa haya, twende action. Sema ni mtaalamu sana kwenye masuala ya kuigiza. Kwa hiyo tukajikuta pia tunapata kitu kizuri pamoja na changamoto ambayo imetokea. Kabla ya hapo nilianza kwanza kuingia mimi. Niliingia mimi, mimi nilivyoingia nikaanza nikapiga vizuri tu safi kama hivyo mnaona. Nikachapa nikachapa fresh. Sasa ndo umefika sasa ndo huo muda sasa. Na hapa hii na mimi hapa pia bado nipo. Na hapa pia nipo. Ndo muda ambao nadhani kabisa baada ya hapa sasa. Baada ya hapa ndo nadhani anakuja zamu yake. Kwenye zamu yake sasa hapo ndo utacheka sasa. Ngoja nikuweke hapo kwenye zamu yake hapa ndo changamoto.
Bwana.
Anakuchapa nani wewe?
Nani
Anakuchapa nani? Wewe akuchape nani nyumba hii nzuri? Nani akuchape? Hebu punguza pressure bwana. Nyumba eh?
Imeuma hii.
Bwana, hapa tena mambo yashakuwa zamani. Kaka, nyumba yako ikaa nayo eh.